Asilimia 30 ya wafanyakazi kutoka sehemu nyingi za Kenya licha ya kutakiwa kufanya hivyo na kaunti. Na japo kaunti ya Trans Nzoia chini ya uongozi wake Gavana George Natembeya ni mojawapo ya kaunti zilizotajwa kuwa zimezingatia hilo kwa pakubwa, maseneta bado waliibua maswali kuhusiana na kuajiriwa kwa watu kutoka kwa jamii mbili, ile ya Luhya na Kalenjin. Pia Gavana Natembeya aliiambia kamati ya uwiano na utangamano kwamba yupo mbioni kuona kuwa kiwanja cha gereza kinachomilikiwa na serikali kuu katika mji wa Trans Nzoia kinabadilishwa kuruhusu upanuzi wa jiji. Kadhalika, gavana wa Bomet Hillary Barchok alikabiliwa na maswali ya maseneta kuhusiana na kuwaajiri wafanyakazi asilimia zaidi ya 90 kutoka jamii moja. Magavana hawa wakijitetea kwa kile wanasema kuwa wengi wa wakazi wa kaunti ni wazaliwa wa maeneo hayo.
Employed people in Trans Nzoia County is occupied by only two and three communities. That is Kalenjin, and it covers a total of 80% of the total number of employment in Trans Nzoia County.
How practical is that particular provision in the law that we are able, and it's a general question, because most governors, Chair, you would agree with me, when they come here, we feel it is a difficult issue for them to meet this particular section of the law.
18 communities, sub-nations of the Luhya, the 18, that's about 56%. The Kalenjin community, the 8, that's about 27%. And then the rest of the communities is 17%. That comes to 100%. So we go by these figures. How many have applied? Then we distribute as per the population of the county. Some of them are in Trans Nzoia, but the numbers are very, very little. Like the Taita are very few, the Merus are very few. You can't say that the number of Meru employees and Kalenjin employees should be the same. You'll be doing an injustice to one community.
People in Bomet described as Kalenjin. It's not actually the ones who are serving in the government. So it's out of the 800 and population of 875, 689, the ones we are describing as Kalenjin, of course, we've said we don't have a tribe called Kalenjin, is 846,692, which now translates to 96.6%.
Na kwa miezi